Steve unamjua mimi au?
Ndiyo, Steve huyo ambaye wewe unamuita ni zaidi ya ndugu yako.
Una uhakika na unachokizungumza?
Mume wangu, nimekuambia kitu kinaninyima amani, furaha. Afu niwe natania kweli?
Naona kama unanichanganya. Unajua sio kwa mke wangu. Yaani Steve huyo ambaye mimi namsaidia kila kitu. Ambapo hata akikwama hesabu zake kwenye pikipiki huko bosi wake mimi nampatia fedha anaenda kulipa. Na hata simdai. Leo hapa ananiingilia kwenye mahusiano yangu. Leo hapa anakuja kuzungumza vitu, yani anakutongoza. Ananivunjia heshima katika familia yangu.
Mume wangu, jaribu kumsamehe, huenda ni utoto unamsumbua.
Nisikilize Skola. Hili swala siwezi kulivumilia hata kidogo.
Mume wangu,
Skola, hebu nisikilize basi. Unajua Steve ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikimsaidia kwa kila kitu. Yaani ni mtu ambaye nimekuwa hata kikoma kwa mambo yake ya pikipiki anakuja kuniomba pesa mimi nampa na simdai. Leo hapa anakuja kuniingia katika mahusiano yangu.
usifikirie sana mume wangu, wala usifike mbali.
Ah. Hili swala haliwezekani.
Huenda aliteleza tu.
Hili swala haliwezekani mke wangu. Hakuna kuteleza. Yaani umekaa kimya, ana muda gani tangu aanze kukutongoza?
Mume wangu, ndio maana nilikwambia usipaniki.
Hebu naomba uniambie tabia imeanza lini?
Ni kabla shemeji hata hajaja, kitu kama miezi 6 hivi.
Sasa miezi 6 unaniambia kwamba mtu kateleza? Inawezekanaje? Siwezi kulikalia kimya hili swala.
Mume wangu, ndio maana nimekwambia leo.
Hapana.
Sikutaka upaniki hivyo sasa mume wangu, usifanye hivyo, wewe lala. Sawa? Asubuhi ukiamka kichwa kimetulia, lakini usichukulie hasira hivyo. Unaweza ukaenda ukamuumiza afu ukapata kesi, afu mimi nitaishije ndugu yangu?
Hebu nisikilize mke wangu. Unajua katika kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu, yaani uadui mkubwa ambao mimi nauchukia ni mtu kunitongozea mke wangu. Alafu sio Steve yule, mimi ninamchukulia ni sijui nisemeje. Yaani nimempa thamani. Yaani sio hata nizungumzeje. Siwezi kumfananisha na mtu yoyote kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namwamini kwa kila kitu. Hata kabla shemeji yako hajafika hapa.
Naelewa mume wangu. Lakini sasa usiwe hivyo. Msamehe sawa? Usipaniki sana hivyo sasa, itakuletea shida. Sawa mume wangu?
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta mazinzo
Lala.
Naomba na ulale.
yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana saficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.
Za asubuhi.
Salama, kwema kaka?
Kwema. Umeamkaje?
Niko poa. Shikamoo.
Marahaba. Mimi naenda kazini.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu.
Unyama?
Uwe na siku njema.
Na kwako pia. Shemu. Shemu.
Bebe,
Nini shida?
amna, niko sawa.
Be,
Nilikuthamini, nikakupa imani, umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Usiniumize nikachukia kupenda, nishaumizwa penzi langu likaenda.
Shem, nini shida? Au kaka amekugombeza? No, Shem, niambie ukweli. Mimi Malaki namjua. Kama kuna kibaya chochote amekufanyia, hebu naomba uniambie.
ni upendo. Upendo ndio umekuwa adhabu kwangu. Hivi ni kweli kabisa umeamua kunisahau mimi?
Sikia Shem, kuna muda unatakiwa kubali matokeo, kwa sababu hata mpira kuna matokeo matatu: kuna kushindwa, kuna kushinda na kuna draw. Wewe draw umeikataa. Wewe nikwambia okay fine, wewe una mtu na mimi na mtu, tuishi humo, lakini umeshindwa kunielewa. Sasa mimi ningefanyaje sasa?
Okay, sawa. Naomba unisamehe basi. Mwenzio nakupenda, nimeshindwa kuvumilia, siwezi. Yaani Wilfrida amechukua nafasi kubwa kiasi hicho, unifikiri hata kidogo.
Nilikuthamini, nikakupa imani, umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Usiniumize nikachukia kupenda, nishaumizwa penzi langu likaenda.
Usiniache tena.
Nifanye siri nisije nikaumbuka, jua sina maana
Acha kulia.
Mm-mm.
thamani tena naelewa.
Niahidi kuwa utaniacha tena.
Choma sina thamani, umevunja mzani.
Sema kitu basi,
Rudi, rudi baby.
sema basi kuwa utaniacha tena.
Rudi, rudi baby.
Nakupenda.
Njoo mimi nakupenda.
Hautaniacha, si ndio?
Baby. Kumbe mapenzi hayana
Nakupenda sana.
unaipenda sio?
Penda pia.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe.
Naogopa,
Kuna mtu anaumizwa, penzi mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua,
naogopa sana kuachwa na wewe. Tafadhali usiniache tena. Tafadhali nakuomba usiniache tena.
siulaumu moyo kukupenda, penzi mbona denja,
Siwezi mwenzio kuvumilia, nimeshindwa
Basi, acha kulia mamangu.
siwezi ruhusu ukaenda niumie.
Nakupenda sana. Nitakuwa na wewe katika nyakati zote ngumu na nzuri.
Shemeji amenipenda,
kweli.
jamani, shemeji yangu amenipenda mimi, shemeji yangu yo amenipenda mimi, shemeji yangu amenipenda kwa nini?
Cheka basi. Cheka.
Yeah. Na, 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 na.
La Azizi, nyonga mkaliaini. Umeenjoy mume wangu?
Kiukweli nimeenjoy.
Mume wangu, jua mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Hilo najua.
Tangu tumeoana mimi na wewe katika ndoa yetu, mapenzi yetu, kusema kweli mimi na enjoy sana. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwa mwanamume mwingine yoyote zaidi yako mume wangu.
Nakupenda mume wangu. Siwezi kukusaliti hata kidogo. Handsome boy wangu mwenyewe. Ila mume wangu naona wivu bwana. Punguza wivu. Mimi ni wako. Uko peke yako. Kwani una wivu kiasi hicho? Ondoa shaka na mimi. Yaani mume wangu unataka hata nisiongee na majirani. Kwa nini? Acha wivu bwana. Mimi nakupenda. Ila mume wangu wewe wivu umezidi. Sasa mume wangu, jinsi ulivyoongea na yule Karis, maneno aliyomwambia, unafikiri atajisikiaje huko alipo?
Unajua katika maisha kila mtu kuna baadhi ya vitu anavipenda sana. Hiyo basi mimi nilizunguka kila anga, nikaangalia mashariki, magharibi, kusini hata kaskazini. Lakini pia niliangalia kwa jicho la mbali, niligota kwako. Lakini pia jicho la moyo lilikutazamia wewe. Na ndio maana mpaka leo hii tupo humu ndani tunaishi wote. Lakini pia kulingana na jinsi ambavyo atavyojisikia yule bwana, mimi sijali. Na vile vile tumeshakaa na tukaongea kama wanaume. Nimesisitiza na kumwambia aache mazoea na wewe. Kwani mimi inanilia kabisa wivu ni mkubwa sana kulingana jinsi ambavyo nakupenda. Na vile vile sio yeye tu, nipo radhi kwa mwanaume yoyote anapoingilia furaha yangu. Yani niseme tu kwa kweli, niko radhi kupoteza kila kitu, niweke pembeni kila kitu, lakini nikulinde wewe. Lakini sio hivyo tu, mtu yoyote akitokea labda mwenye kutaka kuvunja au kupoteza furaha yangu, nipo tayari kuweka kila kitu pembeni ili nikulinde wewe usiweze kuondoka upande wangu. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani ambavyo ninavyopenda mimi. Nipo tayari kuingia kwenye hatari ya aina yoyote ile ili niweze tu kubaki na wewe my wife. Lakini mke wangu, nakwambia tena kwa mara nyingine, mimi sitaki mazoea na mwanaume yoyote. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda wewe. Kwa hiyo inanilia wivu napokuona tu umesimama hata mwanaume yoyote njiani, najisikia vibaya sana. Kwa hiyo kuanzia leo niahidi haitajitokeza kitu kama hicho.
Mume wangu, nakuahidi hakuna kitu chochote kitatokea kama hicho. Please niamini. Nakupenda.
Wow.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaipenda sio?
Wow, my wife.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi.
Sasa shemu. Sasa niweke wazi. Kwani yule aliyetuona sisi tunaoga alikuwa ni nani?
Wewe siku ile nilikuwa nakwambia sijui ulikuwa unanionaje. Alikuwa ni rafiki yake Malaki. Steve.
Steve. Huyu Steve namfahamu mimi?
Anakujaga na pikipiki hapa.
Ah. Ondoa hofu. Kwa sababu mimi naamini kama aliweza kutuona, nadhani kama atakuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha kwamba alitubaini kabisa kwa macho yake. Kwani kuna ushahidi wowote ambao anao?
Hana ushahidi ila kabla alikuwa nao.
Alikuwa na ushahidi wa saundi. Alinirekodi wakati tunaongea. Ile mimi niliwahi simu yake nikafuta. Kwa sasa hivi hana ushahidi wowote.
Ila usiwaze. Ujumbe sio umeingia hapo.
Hebu wewe nisikilize kwa makini, sawa? Wewe kama unataka usijue hizi taarifa, kalia chuma tuondoke.
Shem nani huyo?
Ni Steve.